Tunaishi hotelini kwa sababu ya ulinzi, sio kwamba hatuna nyumba. Tuna nyumba nyingi tumepangisha na zingine wanakaa wadogo zetu, ndugu zetu, ila mimi Mwaselela siwezi kuishi huko kwa sababu wasaka hela wananisaka popote nilipo. Halo, mmenielewa? Sasa level niliyofikia mimi ninaishi hivi, niliyofikia mimi kwamba mimi kuishi hapa ulinzi unatakiwa sana kuliko kitu chochote, sawa? Yaani ipofikia hapa mimi ulinzi unatakiwa sana, mienendo na ulinzi unatakiwa sana ili niweze kufanikiwa kwa haraka zaidi. Sasa najitolea mimi mfano kwamba mimi hapa nyumbani ni Mbeya, lakini huwezi ukanikuta nyumbani na utapata shida sana kunikuta nyumbani, na unaweza ukalia. Kwa nini? Nakupa tu mfano. Mjomba wangu alitoka Zambia siku moja, amekuja Mbeya kufanya biashara. Alikuwa na biashara kubwa sana. Jioni akawa anapenda kujichanganya, anajichanganya, anajichanganya. Wakajua kwamba alikuwa anaitwa Charles. Wakajua kwamba Charles ana fedha. Jioni arudi kwake, wakampiga nondo, kwa alifia Mbeya. Mamangu akasema kifo cha mjomba wako kiwe somo kwako. Usifikiri kulala nyumbani ni sifa. Wewe hulindwi kama viongozi wengine wanavyolindwa na mitutu. Wewe hapa majambazi wanatafuta watu wawili wenye fedha na walio wauzi wenye mamlaka. Sasa chagua wewe uko wapi? Kwa hiyo aina ya maisha nayoishi mimi tofauti tukaoishi wewe. Mimi naishi kwa sababu ninalinda fedha nyingi sana. Kwa hiyo kulala kwenye hoteli ya milioni ya 200,000 300,000 ni halali yangu na imeandikwa ili kulinda mali zangu. Kusafiri na ndege ni halali yangu, imeandikwa ili kuzuia riski ya ajali huko barabarani. Umepata? Ni halali yangu mimi. Sasa wewe usiishi maisha yangu mimi. Badili sasa mfumo wa maisha. Ukiwa unaenda kwenye saluni za 25,000, jiulize 25,000 unaingiza kutoka wapi? Sijasema usiende saluni, lakini kwani hamna saluni za 10,000? Sijasema usivae nguo, lakini kwani ukivaa nguo ya wenzako ya watu wa chini ile wewe unakufa? Kwani kila nguo anayovaa mwenzako lazima unaovaa? Sasa hapa ndio tunafeli sana, hasa sisi watu wa Mbeya tunafeli sana. Ndio maana tunafika mahala tunaona kila mtu ni mchawi. Kama mchawi sio ungeniloga mimi ni Mwaselela, mbona mimi hawajaniloga? Wewe wamekuloga, umewatendea nini hao wachawi mpaka wakuloga? Mnakutana wapi? Eti ukoo wetu hataki mimi niendelee. Baba yako aliendelea. Ndio kwamba sasa walianza kumloga baba yako, ukalogwa na wewe. Aina ya maisha tunaoishi ndio matokeo yetu tunayoyapata. Sawa jamani? Tubadilishe sasa, tunaenda 2021 leo usiku. Tubadilishe mfumo wa kuishi. Tena kabisa. Tujue kabisa kwamba mimi nataka kuwa tajiri, na utajiri ni halali yako, sio ombi. Sio ombi. Mungu amekupa wewe uwe tajiri. Kama ameweza kumpa Ndele aliyetoka nje ya familia ya utajiri, kampa na kwa maagizo na kila mwaka anakuwa, kwa nini wewe usikuwe? Mimi natoa sana sana, lakini huwezi kuamini kila mwaka Mungu anafanyaga miujiza. Mwaka huu tulisema hatutajenga mabweni, lakini Mungu akafanya miujiza. Tumetoa tukakuta Mungu amefanya miujiza. Na miujiza amefanya ndani ya mikono yetu, ndani ya mimi. Yaani unapokuwa na wahitaji wengi unakuwa na akili nyingi. Unapokuwa na wahitaji wachache unakuwa na akili chache. Akasema sasa hapa hizi fedha zitumike hivi tukajenge mabweni. Kwa tumeanza kujenga mabweni tarehe 5, tumemaliza saa hizi tarehe leo tarehe ngapi? 31. Kwa tumepiga bati. Dining tumemaliza. Hatukuyapanga hayo. Kwa malengo yetu tumevuka na tumeongeza na malengo ambayo tulitakiwa tuyafanye mwezi wa 4 mwakani. Tumeelewana hapo? Kwa tulipanga mwezi wa 4 ndio tuanze mabweni, lakini tumeyakata, tumeanza mwezi wa 12. Kwa nini? Tulisimamia tunachoamini kwenye fedha. Kwenye kila hela tuliihoji. Iwe 200 tukahoji, iwe 1000 tukahoji, Tulivyotaka kusaidia tulitoa pale ambapo tumeweka bajeti. Hatukusaidia tu from nowhere kwamba unakuja asubuhi naomba 200,000 tukakupa, hiyo hutapata. Upati. Na unasema mbona sikiaga nasaidiaga, mbona anisaidii mimi? Umekujeje? Umekujeje? Mwenzako unaoona tunaenda ameandika barua ya miezi miwili. Kwa hiyo tumemweka kwenye mpango kazi. Kwamba anafaa yule tumsaidie. Mpango kazi unasema. Si ndivyo? Kati ya watu 40, kwa sababu inatengwa kila mwaka fedha ya msaada. Sasa hatuvuki kile kiwango. Kama tuliweka milioni 40 kwa ajili ya misaada, ndio itakaosaidia. Usifikiri tunachota tu, tunakuwa katikati tulizozipata zile tunazitenga. Tukipata kidogo tunatenga kidogo, tukipata kingi tunatenga kingi. Kwa kuna mwaka tunafanya matukio mengi, kuna mwaka tunafanya matukio kidogo. Aina ya maisha niliyochagua mie, sio wewe. Sasa wewe una harusi 20 ulizipanga kwenye mwaka. Kuna misiba ambayo haipigi hodi, si ndivyo? Kuna magonjwa haipigi hodi, haina ratiba. Hiyo ndio tunaipanga. Tunasema hela ya dharura ni milioni 5 kwa mwaka mzima. Nitaipataje? Nitaweka kwenye M-Pesa. M-Pesa yangu nitaiweka ndani. Sasa basi unaijua wewe mwenyewe, hata ukiiba simu. Ukifanya hivyo hautatumia mtaji wako na hautajutia biashara unayoifanya. Kwa tupange aina ya maisha tunayoishi yaendane na matumizi tunayoyapata. Na wakati fulani kama ulipanga kutumia 40,000, tumia 20,000. Yaani anza kujidhibiti mwenyewe. Ndio maana ile pale anasema jua tabia yako, jua tabia yako. Kama tabia yako ni ya kutoa kama Mwaselela, jicontrol. Usifikiri mimi nakwenda tu bila direction. Ninawashauri kama 20 hivi. Mmenielewa? Wanachambua kweli. Na ndio maana lazima watafanya connection. Utoaji jumlisha na kampuni. Utoaji jumlisha na. Kwa hiyo usipopata kwenye utoaji utapata jina la shule au la kampuni litakuwa. Umepata? Ndio maana hata hii semina tukasema Paradise Mission inawaletea semina. Sio Mndele Mwaselela. Mimi haina faida kunibrand. Unanibrand kwa ajili ya nini? Tunaibrand mradi. Tuna brand nini? Mradi. Tumeelewana jamani? Tumeelewana?